Ambazo nimeimba tofauti na singeli ambazo unazijua wewe. Kuna muziki mingi niloiweka ambayo ya kuimba. Ukiangalia hata track namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 hadi namba 5 ukifika ni kuna muziki tofauti na singeli, lakini kuna michanganyiko mingi nimeiweka ya muziki yao.
Ndio. Yeah. Kuna ladha tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa wapenzi wa mziki mzuri wapite kwenye digital platform.
Wapite kwenye digital platform na account yangu ya Instagram MC Mofan. Yeah, waweze kuklink pale sajua kwenda kusikiliza muziki mzuri.
Sawa na
Knockout kwa mama Samia ndo mama yetu na rais wetu, sajua kiongozi wetu, sajua Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na tunavyoona anavyotusupport hata sisi wasanii wa singeli sasa hivi umeona tunavyoishi sasa hivi tofauti na zamani. So unajua zile, na anaona mchango mkubwa kwa wote tunaosupport mazingira ya ngumi, muziki. Kwa mwenyewe unaona maisha sasa hivi tofauti na zamani. Hata vijana sasa hivi wengi wameelimika nini, wametulia.
Yamebadilika. Yeah. Tumeona kwenye mziki wa Singeli kwamba mziki wa Singeli kwa sasa umekuwa sana na umekuwa na madogo wengi sana ambao wanakuja mjini na wanafanya vizuri.
Yeah.
Tuliona hapo katikati ilitokea issue ya Dogo Pattern na Sergeant, vitu fulani ambavyo vilifanya vikawatenganisha afu ikawa kama ndio kutoka kwao. Wewe una mtazamo gani juu ya issue kama hiyo?
Yeah. Mimi sina mtazamo wote. Kwanza siwezi kuliongelea hilo swala kwa sababu wale wote ni wadogo zangu. Huyu naye anafanya muziki, huyu naye anafanya muziki na wote wamenikuta kwenye muziki muda mimi nipo. Kwa hiyo katika mapambano mimi naomba wapambane, ushirikiano, umoja ndio nguvu, utengano ni dhaifu. Bado muziki mchanga ndio unapoelekea sasa hivi ushakuwa mkubwa na sisi ndio tunaupambania, so unajua, kwa hiyo lazima tuweze kuheshimu na kila kitu na kuwajibika kuwa pamoja. Unajua mwanangu, huwezi kufanya kitu peke yako, lazima mushirikiane.
Yeah.
Yeah.
Bana, nikushukuru kwa time yako sasa.
Haina noma bro.
Pamoja sana.
Poa, respect.
Asante.
Hatupata kionjo kidogo.
Utupe kionjo kidogo kweli.
Nasema ma kambambia bambia bambia kambambia bambia ma naishi pisi na wanangu kwanza siwakatai noma kibishi rafiki yangu wa kwanza baba zai Simoni naishi oya Singeli sajua msizo mfani sajua ya mimi hadi sasa hivi pia napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa sasa hivi tupofikia. Pia napenda kushukuru serikali ya awamu hii hapa, sijua Mama Samia, Dr. Suluhu Hassan, sijua zile kufikia mziki wetu mpaka sasa hivi, sijua jambo la kumshukuru Mungu sana. Serikali imeona wasanii sasa hivi tumeelimika na tunafanya kazi kwa uwezo, sijua na matamasha mengi yanaonekana, sijua hata lugha chafu tumepoteza sasa hivi hazipo, sijua mambo ya zamani sasa hivi hamna. Kwa hiyo sasa hivi tumeelimika, sijua kufanya mziki na mziki ushakuwa biashara Singeli. Kwa kila mtu, kuna watu wana familia zao wanaendesha kupitia Singeli, na serikali ishatoa uhuru, Singeli ndo mziki wa taifa sasa Tanzania, na sisi lazima tupambanie mziki wetu uweze kufika malengo, ufike mbali zaidi, ya yani ufike mataifa makubwa huko. Ya.
Upande wa kupeleka mziki huu kimataifa,
Jitihada zipo, tunapambana, sajua kutunga nyimbo nzuri, tungo ziwe nzuri, kufanya mavideo makali, ma promotion makali, kuweza kufikisha mziki mbali mzee. Ya ndo jitihada zangu mimi nazozipambania. Ya.
nini inakuja sasa hivi baada ya kibao chako ambao kinavuma hivi sasa? Kwa upande wako nini ambacho
Mimi kwa upande wangu sasa hivi mashabiki zangu wakae kwa kukaa tu kusubiri video kwenye tano za big hizi, wakawa wasubiri chupa kali, sijua kwa sababu lazima tuwekeze kwenye muziki, lazima tuwekeze kwenye video. Yeah.
chochote cha kuambia mashabiki wako juu ya album?
Mimi napenda kuambia mashabiki wangu waende digital platform, sijua wakaangalie pale, sijua wakasikilize, sijua nyimbo ambazo zina maandishi mazuri, sijua lugha nzuri, yani no problem, wakae wasikilize muziki mzuri.